Caroline.
Siku ya kwanza kabisa lazima ukubali kwamba mazuri yako, mabaya yako, stori nzuri zako, stori mbaya zako, zinazokupa heshima zako, zinazokudhalilisha zako. Ujue mimi ni mtu ambaye naamini sana katika team na naamini sana katika faida ambayo nafaidika mimi. Wasafi ni watu ambao mimi nimefanya nao kazi toka day one mpaka hapa na mpaka hapa nilipofika. Wameplay part kubwa sana kwa Rayvanny. Mpaka mimi level mpaka na wote Wasafi wako pale wanamsupport Rayvanny. Ikitokea Rayvanny anatoka Wasafi, maanake Rayvanny atawaambia Wasafi kwamba anatoka. Hatawaambia Instagram, atawaambia watu, atawaambia Wasafi kwamba mimi natoka. Na sio natoka. Unajua ukisikia neno grow inamaanisha go to another. Mimi niko ndani ya leo tu, lakini leo ni Rayvanny ambaye maana yake kutoka lebo mpaka kuwa na lebo yake, maana yake nimego kutoka point moja kwenda point nyingine. Ikifika hatua nasema sasa nataka nifanye kazi mwenyewe. Sio vita, sio ugomvi, sio mapanga. Kama mnaongea mheshimiwa, mimi naona 1 2 3, nifanye vitu vyangu 1 2 3. Diamond, mimi nataka nifanye 1 2 3. Bosalama nataka nifanye 1 2 3. Wao wananiambia okay, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Done. Lakini kwa sasa kama unaona Wasafi mimi ni familia yangu na ni watu ambao nafanya nao kazi. Watu hawajajua kitu kimoja kwenye mambo ya label na management. Msanii, mapishano yapo, kugombana kupo. Lakini kwamba lazima ugombane, upigane, utupiane maneno na label, utoke, uvimbe. Hiyo sio. Ni wewe kuangalia kwamba okay, I can do it, let me do it. Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, nashuti kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara na kufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Umetoka WCB snitch, usitoke WCB, toka WCB unanyonywa, ukitoka no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakuwa imefika Rayvanny, atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu. Hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yaani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye label sio story mpya. Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye label.
In the future ungependa kuingia?
Mimi si mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri uwe mchezaji. Ni mtu wa kubashiri, lakini ikawa sifuatilii mpira. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni ambassador, ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukafanya kitu pamoja. You got my point? Yes.